Now, a family in Utange, Mombasa County, is demanding the arrest and prosecution of two police officers who allegedly shot dead their 14-year-old son minutes after the New Year crossover party. Dennis Ringa was in the company of five friends when the officers on motorbike tried to stop them. Out of panic, they ran off, only for one of the officers to open fire, ending the life of a grade 6 pupil who sat his KPSEA exam last year. Residents who witnessed the incident have demanded action from government, even as of human rights activists appeal for IPOA to intervene in the case. Gatete Njoroge reports.
A gloomy cloud hangs over Utange, Mombasa on the first day of 2026. Residents who were upbeat for the new year have been thrown into mourning when they congregated in their village to usher in 2026. Little did they know that few hours later, they would be demanding for justice after the life of a 14-year-old, Dennis Ringa, was taken away by a bullet. He was in the company of five friends relaxing outside after an evening of participating in lighting fireworks to mark the start of a new year when two police officers emerged.
Kuna polisi wawili walikuwa wametoka hiyo area ya juu, ya chini wanapanda juu, wakaona wale vijana wamelala pale. Walikuwa vijana sita. Kulingana na wale vijana sita walikuwa pale, huyu ambaye amepigwa risasi Deno anasoma tu hapo Utange na ni class 6 amemaliza mwaka jana, na amepigwa risasi sehemu ya nyuma mpaka ikatoka na mbele.
Hata mimi tulikuwa pamoja wakati akisherehekea kupigwa mizinga, pia yeye alikuwa akichoma baruti. Badala hiyo saa 6 mimi nikarudi zangu nyumbani kuja pumzika, manake nilikuwa nimetoka kazini late. Kuja pumzika hivi muda si muda nikajaitwa kwamba mtoto wangu amepigwa risasi. Amefanya nini mtoto wangu?
Angered residents, some who witnessed the moment it all unfolded, say one of the officers was wearing a police uniform while the other was in a civilian attire. They allege the one in official uniform pulled the trigger, killing Dennis instantly.
Hao watoto nimeona tukio huyu jamaa kabisa kaja hapo dirishani hapa kashuti hiyo bunduki yake hapo dirishani kwangu. Kwa kweli iliniuma sana na sikujua huyo mtoto, maana alishuti kupitia huo mkono mwingine huko, sikujua amemshuti nani.
Amekosa nini mtoto ambaye bado ako mdogo sana? Nyinyi ni watu wa kulinda ama ni watu wa kumaliza watoto wadogo asiyekuwa na hatia?
Human rights activists have demanded the arrest and prosecution of the two officers who took away Dennis' life even before getting his KPSEA results.
Hatutakubali hatua nyingine yoyote ikiwa sio hao polisi kushikwa na kuwekwa korokoroni. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba IPOA, who have the responsibility of following up on police excesses, they do their job and they make sure that justice is done for Dennis.
The family, which recovered a used bullet cartridge, say they will not relent in their demands for answers ahead of a planned autopsy. Gatete Njoroge, Citizen TV.